Na wengine anawanyima. Huyu ndiye Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye mwenye kuumba, hakuna anayeumba ila ni yeye peke yake. Na rehema na amani zimwendee kiongozi wetu, mfano wetu Mtume Muhammad
Sallallahu
na familia yake takatifu pia na ndugu zake, marafiki, masahaba wake waliojitahidi kumwigiza kwa mwendo mzuri mpaka siku ya Kiyama. Na sisi tunamwomba Allah mtukufu atujalie tuwe katika wafuasi wazuri wa Mtume Muhammad sallama, tukutanishe naye huko katika ufalme wake wa mbinguni, tukiwa pembeni yake na mitume wote na wacha Mungu wote.
Amin. Sallallahu.
Kwa kweli sisi tulishapita hapa kumsalimia bwana mkubwa ambaye ametukutanisha hapa leo. Huyu bwana anawashukuru sana, yeye kanituma niseme sikukuu ni yake, hata kama sio masale makubwa na nini, muhimu ni watu kukutana, kujua kama kwa bwana na bibi kuna kiumbe kipya kinakuja kuongeza familia. Walikuwa wawili, sasa wamekuwa watatu, na Allah jalla jalalu, Allah mtukufu, tunamwomba kwa mapenzi yake na uwezo wake awaongeze wawili, watatu
Mashallah. Amina.
Amin.
na kadhalika.
Amina. Mapacha.
Lakini kuzaa sio tatizo. Mnaona dunia imejaa watu wamezaliwa, na katika wale watu wamejaa dunia mna watu wa aina mbalimbali. Kuna watu wazuri sana kwa tabia, mawazo, wanajitahidi kuishi na ulimwengu hata wa wanyama, hata wa vidudu, hata kila kitu wanakiheshimu. Hao wapo. Na wako watu wabaya sana, wanavunja, wanaua, wanaharibu, wanadhulumu, wanafanya kila bara, kila tatizo. Hao pia tunawaona na katika historia tumeshawasikia. Na wako wengine katikati hapa, mara anafanya vizuri, mara anafanya vibaya. Yeye mwenyewe hana nguvu za kujitoa katika haya mambo, hana nguvu za kuingia katika uzuri 100% na hana nguvu za kutoka katika ubaya 100%. Sasa tukishaona hizi picha tatu, maana yake nini? Maana yake tunarudi kusema tena, kuzaa sio tatizo, lakini kulea namna gani Allah alitaka au anataka huyu kiumbe wake alelewe. Na ndio maana siku ile tumesema baba na mama ni moja katika sababu kubwa ya watoto kuwa wazuri au watoto kuwa wabaya au watoto kuwa 50 wazuri na 50 wabaya. Baba na mama au baba au mama, hawa watu wawili, kwa sababu ndio wanampokea, yuko tunaita kama malaika, hajui yuko wapi, ila harufu ya baba na mama anaijua. Hiyo ni nguvu ya Allah subhanahu wa ta'ala alitia katika viumbe, hata wanyama. Hata wanyama ukikatia kambuzi hapa katika mbuzi mama yake hayupo, kanajua mama hapa hayupo, kanalia, kanatafuta. Kwa nini? Hiyo ni intuition au ni hali fulani Allah alishaweka katika viumbe vyake. Kuna mwenye anajua bila kuona, unaona ni kipofu lakini anajua barabara zake zote, anajua sauti za wale watu wote, yani nguvu zingine zinapatikana. Kwa hiyo haki dua za wazazi kwa mtoto wao Wao wamlee malezi mazuri, sio kumpeleka tu kwa école belge, sio école américaine tu gani, kwa sababu kuna wazazi wengine wanawaza kama kumpeleka mtoto katika école kietablissement cha hatari ndio kumpatia malezi mazuri. Kumbe pale unajenga mtoto wako kwa modeli ya wale watu. Angalieni leo tulipofika hapa Ulaya, watoto wetu tuliwapeleka katika école Katolika. Kwa hizi école publique ziko na fujo, hazilei wala hazifundishi, ni basi tu watu wanasikia amemaliza university, lakini hana kitu katika tabia nzuri, hana kitu katika mawazo mazuri, hana faida katika maisha na watu na vitu vingine. Au wanaotengeneza mabombe ya kwa hizo vita zote nini, ni wale wale wasomi wakubwa wamesoma universities za Amerika za wapi, ndio wanatengeneza mabomu ya kumaliza sumu, mavaccin, vyakula vichafu, yani tuko katika hewa chafu, tunahangaishwa na nani? Mwanadamu mwenzetu. Kwa hiyo sisi hapa Waislamu tuko na valeur ambazo Allah alikwisha kulazimisha wazazi, kama wao wamesoma wasomeshe watoto wao, na kama wao hawakusoma basi wapeleke mahala pazuri pana walimu wazuri. Ndio nimetoa mfano, sisi tuliwapeleka kwa école Katoliki kwa kuogopa zile école, tunaona watoto wote wamejikalia kama wavoyou tu hivi. Kwa nini tulifikiri labda kwa kuwa ni Wakatolika pengine watakuwa na disiplini fulani, lakini kumbe ni Wakatolika wa majina, ile ni walaiki, wengine ni waate. Watoto wanakujaga, walikuwa wanakuja wakati wangali wadogo, wanaanza wanapewa mafundisho kule. Anakuja mtu anasema ni religion catholique, mwalimu wa religion catholique anafundisha vitu, watoto wangu wanampiga maswali wakisema wa Mungu ni watatu, inakuwaje mkubwa na mdogo na wakatikati weje? Sio kwa msa watoto, sisi hapa tuko kazini tunasomesha tu, msituulize vitu vingine hatuwezi kujibu. Sasa wakishawachanganya wale watoto, wanakuja nyumbani, wakikuta wazazi hawana nguvu ya kujibu na kumweka mtoto kwenye njia nzuri, mtoto anaanza kuingiwa na matatizo, fujo za shuleni, nyumbani hakuna solution, mtoto anahangaika. Kesho unasikia mtoto ameharibika au amekuwa hivi, hana dini au nini, kwa sababu mzazi hakujipanga vizuri. Leo tuko hapa Ulaya, watu wote wakiwa Afrika wanajua Ulaya ni hakuna dini, hakuna dini, kwa sababu Ulaya inaongozwa na watu wasiokuwa na dini, na sisi tunalazimika kuogelea ndani ya maisha. Ukichukua dentifrice hii ukifinya, utakuta mna ndani yake nini? Nguruwe. Ukinywa vitu fulani unakuta ndani yake tumivinyo wamechanga changa mle ndani, alcohol. Yani tunachangiwa halali katika haramu, na sisi hatuna uwezo wa kukimbia zile halali na haramu imechanganyika. Mpaka miaka ya 90 ndio kulikuwa wa specialiste Waislamu walikuwa wanafuatilia zile numero. Unaona numero kwenye mapake kuna kwa numero fulani zikawekwa kwenye liste, wakatuambia attention, mbele ya kula kitu kunywa kitu mna verify, mkiona kuna katika produit muna hii numero magelatine yamejaa ndani na vitu gani vya haramu na vitu vimejaa. Mpaka serikali kalazimisha wawe na transparency katika hiyo, ikasaidia kidogo, lakini si sana, kwa sababu na wao pia wako na njia zingine za kukoroga mambo. Kwa hiyo kumshukuru Allah kwa kupata kiumbe mpya, mtoto, damu yenu, sio kufurahi tu mtoto huyo amenunua matrotineti gani lelelelele, eh? La, Kuna vitu unaweza kumsaidia ndio akafurahi, lakini sana ni kumweka katika njia. Njia atajua halali, atajua haramu, njia atajua adabu. Angalieni watoto ndani ya mametro na mabisi, watoto wadogo, anatoka huko kwa masomo, anaweka viatu vyake vyote juu ya kiti. Wewe unakuja unaingia na bisi au tram au metro, mtoto mdogo, eh? Ni krize, msidhani mchezo. Mimi kila mara nikichukua hizo picha ni kwa sababu siwezi kufilme, lakini ni masikitiko mpaka unamtazama mtoto katoka dogo 13 14, hakampi mtu nafasi ya kukaa. Mzee anasimama mpaka akiambiwa we huna adabu, huone mzee. Akitaka kutoka na mzee naye anaona kama sina shida ya kukaa hiyo nafasi. Viatu vichafu kwenye viti, mpaka siku nawaambia hivi, kweli wewe ndio ilikuwa nafasi ya wazee, unakuja katika hii bisi au metro hii, wewe geuka sasa, wewe mzee. Sikia, hakuna logique nyingine utamwambia, maanake pengine nyumbani hakuna hiyo education civique tuseme, kama nyumbani hakuna, c'est grave. Siku moja nilikuwa nakwenda markazi kule, niko na Hussein na Musa wadogo, wakaona mama mmoja yuko na kitu kinamshinda kusukuma. Mimi nikashtuka tu, wamekimbia kumsaidia yule mama mzungu. Ça existe katika hii monde, ça existe, waulizeni. Kama mmeona huyu mama wa kizungu si Muislamu, lakini anafurahi kuona kuna watoto wameona kama anachoka, wanaona kama anahitajia msaada, wamemsaidia bila hata mzazi kusema. Maanake ni malezi ya nyumbani. Alo, watoto wanapata dua njema kwa watu wengine, ndio hata ya wazazi. Kwa sababu mzazi anazalia dunia eh? Mzazi wa katika hii dunia unazalia ulimwengu mwingine. Walikuwa kwako wadogo, unapambana nao, wakishaanza kujua dunia wanaondoka. Nani yuko na mzazi wake hapa? Hata wangelikuwa wako hai, tuliwaacha kule, hatukuzika. Sikuzika baba, sikuzika mama, sikuzika aliyenilea, hakuna. Kwa nini? Mtoto ni kiumbe wa dunia, wa ulimwengu wote. Lakini jitahidini tu wazazi, mchukue mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dua ambazo ni nyingi sana. Mitume walikuwa wanaomba, Mtume Ibrahimu na wengine Nuhu na nini, wote walikuwa wanaomba dua. Unaona, waambia Rabbi ighfirli waliwalidayya walilmu'minina yawma yaqumu alhisab. Ibrahim anamuomba Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu nisamee mimi na wazazi wangu. Angelikuwa ni mtoto bandi, isikia anaweza kuombea wazazi wake? Hawezi kuwaombea. Lakini huyu ni mtoto mzuri. Wazazi sasa kama walikuwa wabaya na nini, babake alikuwa anatengeneza masanamu anauzisha, ilikuwa ni mtihani kwake. Lakini akazaa watoto, akapata Ishaq, Ismail, akapata Ishaq, akawa anaomba vile vile dua. Naona kazi ya mzazi, toa mafundisho, toa malezi na umwombee dua. Sawa, utamwombea yupo hapo, unamwombea nao umeswali swala zako huko, hayupo, unamwombea. Kwa hiyo unafanya kazi mbili, malezi mazuri na dua kila mara, wewe na wazazi na watoto wako. Allah anasema ndani ya Qur'an, walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum. Unaona, wale walioamini wakaiambukiza ile imani kwa watoto wao, Siku ya kufufuka tutawakusanya wazazi na wale watoto wote katika pepo, katika starehe. Sijui kama naeleweka hapa. Hatutokusanywa na watoto wetu au na wazazi wetu kule katika ufalme wa Allah mbinguni, peponi, katika starehe za milele, ila ni kuwa tumefanya kazi sio kazi ya kulea, sio kuzaa. Na hivyo hivyo utamkuta mzee wa hekima, mzee Luqman alayhi salam, alikuwa ni mtu mweusi, lakini ametajwa ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu anamtaja kwa sababu Mungu alimpatia sagesse, hekima kubwa sana. Na utakuta katika sagesse zenyewe alikuwa nazo ni nyingi kiasi kwamba Mungu alichukua tu kidogo ndio akatufundisha katika Qur'an. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya. Nasikia ambiance. Kumbukeni yenye Waislamu mnasoma Qur'ani wakati anaitwa Luqmani, lakini hakuwa mtume, pengine alikuwa mtu mcha Mungu sana mpaka Allah akamtolea mfano. Alipokuwa anamwambia mwanae mmoja tu, sio hata wengi, kwa sababu pengine watoto kuna wakati tunawatizama, unaona huyu mtoto anatofautiana na yule, huyu ni mwepesi katika dini, yule ni mzito kidogo, Huyu anafahamu haraka, yule afahamu haraka. Sasa mzazi kazi yake anadetekte matatizo, ndio anatoa mawaidha ya kwenda kutibu yale matatizo. Hiyo ni namna ya kwanza. Namna ya pili, Bwana Salo, hebu sikilize namna utawaambia wale wa nyumbani kule. Namna nyingine, pengine kweli mtoto anafanya kosa au amesema vibaya. Mzazi kama mzazi, mwalimu, mlezi anachukua wakati wa kumweka mtoto wake vizuri. Mwanangu, acha hivyo, sio vizuri. Ndio utakuta katika hadithi hii kauli ya Allah, ya maneno ya Allah, anasema Luqman alimwambia mwanae, ya bunayya, ewe mwanangu. Kwanza anamkataza katika makosa yenyewe alimkataza. Kuna makosa makubwa yanakuwa ni makubwa zaidi kuliko mengine. Ha? Usimkatazi kula sijui na mkono wa kushoto na nini, na wakati mtoto anafanya shirki. Anza kwanza shirki, ndio akamwambia la tushrik billah. Katika habitude au katika system ya kufundisha, mwalimu au mzazi ukifundisha, ukimpa mtu mawaidha, mtoto wako, mke wako, mume wako, ndugu yako, mzazi, nani, weka na tafsiri pembeni yake. Kwa sababu kuna wakati mtu anaweza kuwa hafahamu, lakini ukimletea mfano na tafsiri na explication zingine, unamsaidia kufahamu. Kumwambia mtoto hajauliza kwa nini baba nisimshirikishi Mungu, kuna problem gani katika kufanya shirki, polytheism katika Akaambia inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki, kumuabudu Mungu, kuomba Mungu na vitu vingine pembeni yake nani, ni injustice, ni dhulma kubwa sana. Hakuna dhulma kubwa kuliko hiyo. Kuiba ni dhulma, kuzini ni dhulma, kunyang'anya ni dhulma, kupigana ni dhulma, kutukana ni dhulma. Lakini zote hizi ni dhulma ndogo ukilinganisha na takbir. Tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Kwa hiyo hapa mimi nashikilia sana malezi kwa sababu ndio moyen itakufanya wewe na watoto wako duniani muwe en harmonie vizuri, starehe, hata mkiwa mbalimbali, na akhera mnakwenda mnakutanishwa tena na Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ndio nimetoa mfano tu wa Mzee Luqman, lakini maneno haya mko nayo hapa katika Qur'ani, hakuna wasiwasi. Na msisubiri kwamba kuna mtu mwingine atakulelea vizuri. Msisubiri hivyo.
Wewe jipange, jijenge, jijenge, uwe capable ya kumfasiria mtoto wako. Msikia? Uwe capable, uwe na uwezo wa kumtafsiria mtoto wako fujo zenyewe wamempachika huko katika biolojia, kama kila kitu kilijileta chenyewe. Nasikia? Yale masomo yapo. Leo kuna mtihani mkubwa sasa, watoto wadogo wafundishwe mwanamke ni nani na mwanaume ni nani, wanafaa kuishi vipi. Watoto hata kubaleghe hawajabaleghe, hawajui hata ni kitu gani. Kwa hiyo haya mafundisho nazungumza sana nyumbani, na vile vile waone watoto. Huyu jamaa unadhani mtangoja kumwambia hayya la swala? Kama haoni mnasali, hatusali. Sawa? Kama haoni sala nyumbani kwa baba na mama, hata ukimpeleka University Islamique hata sali. Sasa hakuanza nayo ile ibada au zile ibada. Saumu akitaka usimkatazi, atashindwa, lakini moyo wake uko unatumika, unajenga valeur katika maisha yake na fikra zake na mwili wake. Anauliza, pourquoi mnafunga? Lazima mujifunze kujua namna mtamjibu. Hapa mko katika ulimwengu wa pourquoi mama, pourquoi baba. Bongo. Nadhani ni Afrika mtoto akiviona ndio hivyo hivyo, asiviona amefahamu hakufahamu. Kwa nini? Kwa sababu wazazi wengi hawana souplesse ya kuwafahamu watoto, hawana uwepesi wa kujitahidi kusoma na kujua ili wakinaishi watoto. Juzi juzi kulikuwa kijana mmoja wa Kinyarwanda anatembea kwenye ma YouTube wapi, baba yake imamu pale Kigali.
Okay. Mhm.
Mimi nilikuwa natazama na sasa, problem sio huyu mtoto. Baba alienda kusoma, akasoma kwake yeye kwa ajili yake yeye. Hiyo ndio conclusion. Kama angelikuwa alienda kusoma kwa ajili yake na wengine, angejenga. Paske leo kuna aya, kuna hadithi.
No, nilimuona.
Nasikia? Lakini aya peke yake na hadithi peke yake havijatosha katika ulimwengu wa sasa hivi. Unataka pourquoi, pourquoi, pourquoi. Sasa itakuwaje? Mimi mpaka nilipokuwa kule Madina ile miaka ya kusoma, nilikuwa ninakimbizana na makaseti mavitabu vya shekhe mmoja ashakufa kule Misri, filosofe, mpaka naona raha wakati ananivunjia wale wakataa Mungu, wale wapinga Mungu wale, si wanaitwa waate na vitu gani na walaiki hao vitu gani, hawataki kusikia Mungu. Ambia okay, mimi kwa kuwa najua kama sijui nitakutanaga na wanani. Yule mzee alikutana nao katika ile nchi ya Misri kule, ni hatari Egypt, kuna wabishi wakubwa sana, unasikia, japokuwa kuna Waislamu wengi wazuri. Kwa hiyo unaona kusoma kwake filosofi za zinazopinga aya, hadithi, Mungu, nini, vitu vyote ni vitu vyote vya jijia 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 tu hivi hivi, eh? Na wewe na mimi, kumbe wewe hufai. Kama hakuna aliyekuumba na wewe ulipatikana tu parazari hivi, kumbe hufai wewe. Ndio maana hawana ibada, kwa sababu hawana direction, hawana culture, hawana ilmu, hawana dini, hawataki. Sasa mimi nazungumzia haya kwa sababu tuko hapa Ulaya, tuko na wakati mzuri wa kujijenga. Tuko na wakati mzuri wa kujijenga ili tujenge new generation, hawa watoto wapya. Wengi ukiona katika community yetu tunayo matatizo hapa, sio kuja Ulaya ndio kusilimuka, yani niseme kuelimika au kutoka katika ushenzi, civilisation. Sio kuwa Ulaya ndio kuwa civilisé.
Kuna wazungu wamezaliwa hapa na wamesoma, lakini hawana civilization. Kwa sababu mtu akiwa anajidai kwamba yeye ni kiongozi, yeye ni chef, anadhulumu watu, au aje kule Afrika, Asia, Amerika, wewe atawale watu kwa nguvu, mtaniwea watumishi, huyo ni civilization? Huyo ni mshenzi, huyo ni bandi. Sio diplome tu, ni docteur vitu gani? No, ile ni kelele kelele. Civilization maana yake nini? Kujua kama wewe uko na viumbe vingine pembeni yako, vile vile unataka ufanyiwe vizuri. Fanyia viumbe, hapana watu tu, eh? Fanyia na viumbe vingine vizuri. Vile vile unataka uambiwe maneno mazuri, vile vile waambie na watu wengine, na hata mbwa. Unaona? Wewe angalia kuku au nini, mtu akiwa anafunga anazoea kuzipea kwenye mkono wake, eh? Zikimuona tu hazingoji mawaidha au trompete au adhana, zinakwenda zinajua patron anakuja kutupa chakula. Na ile kufanya kwako vile wanyama wanakufurahia, Allah anakufurahia. Sasa ni viumbe wa Allah tabaraka wa taala. Yaani ni masomo marefu sana, hatuwezi kuyazungumza tuyamalize. Ni kwamba nasikitisha sana kuona wasomi wengi wanasoma dini lakini hawasomi mambo fulani, namna gani wataifikisha ile dini kwa njia ya leo nzuri, bila kusema unaona hivyo ni haramu kuuliza. Kila swali uliza, lakini kuna maswali ukiwa mtu mkubwa ushapita katika familia za dini na kila kitu ushasikia na nini, ukiuliza maana yake unaonekana wewe ni mbishi. Kwa kweli ubishi upo, wakaidi wapo, lakini pamoja na ubishi wao na ukaidi wao, wazazi mujijenge, tujijenge kielimu na imani. Mwe mna swali siku ya kwanza atawatizameni hivi, siku ya pili atakuja na yeye anasujuda na watizameni, anakwenda anakuwa mpaka Allah anamjalia kwa dua za wazazi na formation na mazoezi, tabia njema, tupate community basi ya kuja kurudilia wazee wenyewe. Hatuendelee kwa sababu ya matatizo mengi, na haya matatizo sio ya hapa, ni matatizo ya kutoka huko. Wewe angalia tu watoto wetu hao kina Latifa kina nani, wako na tumodeli twao, eh? Wakija katika modeli zetu wanashindwa, hawajioni, wanashindwa. Papa, mimi nitakuwa nakuja huko sielewi. Kwanza wajui kilugha chetu cha Kiswahili, mumsemeshe Kiswahili tangia anaanza kusikia. Sisi tunasoma Kirundi, Kiswahili, Kifaransa, Kiingereza na Kiarabu kutoka pale pale Uswahilini. Ukienda msikitini kule kwa masjid unapata Kiarabu, eh? Ukienda kwa masomo kule unasema je vais à l'école. Nyumbani kuna Kiswahili na Kirundi, unachanga mwisho baadaye unapata akili. Kisha unakwenda tena kwenye sekondari unapata I'm going to school. Mtu mmoja msimnyime kwa sababu mtamchanganya, atachanganya baadaye ataziona barabara. Msimnyimi Kiswahili, Kirundi, mkiweza Lingala, mkiweza mpeni hiyo cerveau. Allah ameweka maajabu katika cerveau ya mwanadamu. Yaani mpaka leo pamoja na hizi siasa hawaja exploiter cerveau sawa sawa na zile kapasite zake na nguvu zake na uwezo wa cerveau. Hii yote ni miujiza ya Allah tabaraka wa taala. Tumekutana hapa pia kwa ajili ya kuwapatia wazazi, sio tu kumsifu huyu tu na kumtayarishia uwanja, na wazazi pia kuwazidishia kidogo maisha ya subira katika kulea. Lazima mjifunze regle za kulea. Kama mkuzisoma tena mzisome vizuri pamoja, sio mmoja anasoma kitabu cha Angleterre na mwingine anasoma kitabu cha France.
Na wengine cha Ufaransa.
Juu jamaa anaongea English sana kuliko French, na wewe unaongea French sana kuliko English. Sasa hapa mtafute hali nzuri ya kutaka nyinyi Mkutanishe mwelekeo na vile vile mtoto aweze kujisikia kama yuko katika nyumba ya waintellectual, wasomi, anapata raha.
Abdurrahman awe na njia.
Hivyo ndivyo atapata na dini na dunia na akhera kwa radhi za Allah tabaraka wa taala. Tunamwomba Allah jalla jalaluhu atujalie sote na waliopo na wasiokuwepo, yani tuwe wazazi wema. Tunaomba Allah jalla jalaluhu mtukufu wote ni wake atujalie watoto wema watakaoishi na sisi kwa wema hapa duniani, na tukutanishe pia na Mwenyezi Mungu siku ya kufufuka. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awaepushe watoto zetu, ndugu zetu na nini, umati wetu na fitna zote, fitna za kuchanganyikiwa, fitna za umaskini, fitna za ujinga, fitna za ubishi, fitna za ujuaji, fitna za ukaidi, fitna za uharibifu. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atengeneze umoja wetu hapa Ulaya, Afrika kote. Allah wabariki, awape neema, awape maisha mazuri kwa jumla, na wale walishatangulia akhera, wazee wetu, ndugu zetu, na wengine pengine washazika watoto, tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu kule na wasamehe, awaondolee matatizo ya kaburini, awaondolee hisabu nzito siku ya kusimama, siku ya hisabu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'alna min al-maqbulin wa la taj'alna min al-mardudin wa la taj'alna alayhim wala min ad-dallin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum